Unamwangalia mechi za nyumbani kachezaje, mechi za kitaifa anachezaje, alafu mechi za nje anachezaje. Unamzoom, usimchambue mchezaji kama mfano kama Cristiano, goli alofunga lile kafunga yeye au hajafunga yeye. Watu wachezaji wake wanasema apewe yeye, lakini wengine wanasema goli hajafunga yeye. Wewe umeonaje?
Amefunga yeye.
Kafunga yeye, una kichwa kile kagusa.
Hajafunga yeye. Anataka kulazimisha, huwezi kufunga kwa nywele. Nywele sio part ya body.
Unaona? Na huu ndio uchambuzi mzito umejaa hapa Katari. Wengine wanasema Cristiano goli kafunga yeye, wengine wanasema sio yeye, ni nywele.
Sasa kufunga kafunga,
Digala anasema kafunga yeye. Edo mchambuzi anasema hapana, hajafunga Cristiano, lisihesabiwe.
yani kufunga manake kuna mpira kuugusa, yani kwamba ume contact ya mwisho umeingia nyavuni, lakini kile kitendo alichokifanya yeye ndio kimeleta uwepesi wa lile goli. Kwa mfano yeye asingeenda pamoja na kutougusa, yawezekana yule Nyanda angeenda kucheza ile cross, lakini ile movement yake ndio ilileta uwepesi ya lile goli. Kwa hiyo kahusika.
Kwa husika. Edo unasemaje?
Amehusika lakini hajafunga.
Edo anasema kahusika Cristiano lakini hajafunga.
Funga ni kiungo chako cha mwisho kinapo ugusa mpira kuweka wavuni.
Gusa.
Ronaldo tumezumu hadi nywele.
Naona watu na hapa Katari ugumu mkubwa umekuwepo pale, watu wanaangalia iweje nywele, watu wanaizoom nywele. Na huu ubishani nawaambieni unakwenda moja kwa moja kupitia Wasafi Bet. Umeshanipata eh? Na hawa ndipo na mabalozi wa Wasafi Bet. Tumefikia hapa kwa mvutano mkubwa sasa hivi. Edo Kumwembe mchambuzi anasema goli sio la Cristiano. Digala Shafi Daud anasema goli ni la Cristiano, amehusika. Lakini bwana anasema mwili wake kiungo haujagusa. Kwa hiyo mvutano mkubwa, tunahamia sehemu nyingine, bado tupo Qatar na mpaka mtutoke. Niko na unamwangalia mechi za nyumbani kachezaje, mechi za kitaifa anachezaje, alafu mechi za nje anachezaje. Unamzoom, usimchambue mchezaji kama mfano kama Cristiano, goli alofunga lile kafunga yeye au hajafunga yeye. Watu wachezaji wake wanasema apewe yeye, lakini wengine wanasema goli hajafunga yeye. Wewe umeonaje?
Amefunga yeye.
Kafunga yeye, una kichwa kile kagusa.
Hajafunga yeye. Anataka kulazimisha, huwezi kufunga kwa nywele. Nywele sio part ya body.
Unaona? Na huu ndio uchambuzi mzito umejaa hapa Katari. Wengine wanasema Cristiano goli kafunga yeye, wengine wanasema sio yeye, ni nywele.
Sasa kufunga kafunga,
Digala anasema kafunga yeye. Edo mchambuzi anasema hapana, hajafunga Cristiano, lisihesabiwe.
yani kufunga manake kuna mpira kuugusa, yani kwamba ume contact ya mwisho umeingia nyavuni, lakini kile kitendo alichokifanya yeye ndio kimeleta uwepesi wa lile goli. Kwa mfano yeye asingeenda pamoja na kutougusa, yawezekana yule Nyanda angeenda kucheza ile cross, lakini ile movement yake ndio ilileta uwepesi ya lile goli. Kwa hiyo kahusika.
Kwa husika. Edo unasemaje?
Amehusika lakini hajafunga.
Edo anasema kahusika Cristiano lakini hajafunga.
Funga ni kiungo chako cha mwisho kinapo ugusa mpira kuweka wavuni.
Gusa.
Ronaldo tumezumu hadi nywele.
Naona watu na hapa Katari ugumu mkubwa umekuwepo pale, watu wanaangalia iweje nywele, watu wanaizoom nywele. Na huu ubishani nawaambieni unakwenda moja kwa moja kupitia Wasafi Bet. Umeshanipata eh? Na hawa ndipo na mabalozi wa Wasafi Bet. Tumefikia hapa kwa mvutano mkubwa sasa hivi. Edo Kumwembe mchambuzi anasema goli sio la Cristiano. Digala Shafi Daud anasema goli ni la Cristiano, amehusika. Lakini bwana anasema mwili wake kiungo haujagusa. Kwa hiyo mvutano mkubwa, tunahamia sehemu nyingine, bado tupo Qatar na mpaka mtutoke. Niko na wachambuzi wangu mpaka mtutoke Qatar. Nikushukuru.